Serikali inasema ati ni watu 16. Ukiona serikali inasema ni watu 16, si watu 16, ni zaidi ya watu 16. Mimi sina ile evidence ya kuprove ni watu wangapi, but mimi ile kitu naweza sema ni watu zaidi ya 16. Na nimesikia kwa redio ya nyumbani wakisema watu almost 600 wako kwa hospitali, wako na majeraha ya marisasi. Na mimi nataka niseme hivi, jana tulikuwa tunafikiria ati Nairobi peke yake ndio Gen Z wako, kumbe Gen Z wako mpaka Eldoret. Gen Z wako mpaka Eldoret na waliangusha ile nembo ya Ruto ya wheelbarrow. Gen Z wako Eldoret. Kama kwenu wamekukataa, sasa Ruto utatoa wapi kura? Hata kama wakina Oscar Sudi, Murkomen, Cheruiyot wanaongea ati kura isipofika watajaza. Mtajaza na kura ya kina nani? Hata pia sisi tunajua tutajaza. Mkijaza pande ile, sisi tunajaza pande ile. Kama Gen Z wako Eldoret na Eldoret ndio ilikuwa worst, walitoka kutoka licha ya wanasiasa kununua gunzi, gunzi walipigwa sana. So mimi nataka niambie administrator William Samoei Ruto, msiruli watu na kifua. Hawa vijana wangeitwa mahali waongeleshwe, zile maindustry zimeanguka ziamushwe, kazi ikue. Hawa vijana every year, every month watu wanapata shahada, na mtu anapata shahada na hakuna kazi. Mzazi ameuza shamba, mzazi ameuza ng'ombe, mzazi ameuza mbuzi, mzazi ameuza kila kitu kwa boma, mtoto asome amsaidie, mtoto anapata shahada, hakuna kazi. Hawa vijana wengi wao ni watu ambao wamepata mashahada, wako na diploma, wako na degree, wako na PhD, na mtu uko na PhD na unakalisha kwa nyumba PhD yako. Ndio hawa vijana wanataka serikali wasikize, na Ruto ile kitu angefanya ya maana ni kuhakikisha zile industry zote zimegwama zifufuliwe. Kama wewe kweli uko na agenda ya bottom up. Nimeona kule Eldoret wengi wamenipigia simu wakasema, Okanga, huku vijana wetu walipigwa marisasi wengi sana. Na mimi nataka niambie watu wa Eldoret, kwa sababu mimi niko opposition na mimi naongea mambo ya Kenya mzima. Vumilieni tu, kwa sababu pia nyinyi mliungana na watu wa Mount Kenya mkasema to keratene to keratene to keratene. So in 2027 ndio mumepewa jukumu ya kupeleka Ruto nyumbani, na 2027 vijana msifanye bulanda, na vijana msipige kelele na hamuna ma ID. Make sure umeshika ID, make sure umeshika kura ili 2027 upeleke uongozi mbaya nyumbani. Lakini kama mtaingia kwa street mkiandamana na hauna ID, hauna kura, hiyo ni kumaanisha tena 2027 Ruto atarudia kwa power. Lakini kama utatoka ushike ID na ushike kura, inaonyesha 2027 uongozi, wale watu wanaamua uongozi, president wa 2027 ni youth. Wale watu wanaamua ma MP, wale wanakalia kwa viti 2027 ni youth. Wale watu wanaamua magavana wanakalia 2027 ni youth. Niseme generally uongozi.